Asante.
Pengine unaweza kutuambia kidogo ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa timu ya taifa ya Tanzania?
Of course mchezo ulikuwa mgumu. Wenyewe tuliona, nyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Watu wengi sana waliibeza Tanzania na kusema klasi ya Guinea ni kubwa kuliko Tanzania. Mimi niliwaambia, niliposti kwenye peji yangu ya Instagram. Kwanza nilikuja hapa nilitengeneza wimbo unaitwa 19 Novemba. Nafikiri mnaujua. Niliandika 19 Novemba kwa gharama zangu, nilichukua dancers, nilikuja kuomba uwanja wa Taifa na kuushuti. Sikuwa mjinga kwa sababu unajua mimi nimecheza mpira. Naona progress za mpira unavyoenda always. Nilikuwa najua kuna siku taifa litakuja kufanya maajabu. Wakati naimba wimbo wa Taifa Stars Anthem, nilitukanwa matusi mengi sana, waandishi wa habari ni mashahidi. Kila mtu alikuwa ananitukana, Foby pumbavu, una akili, unaimbia timu ambayo haina future, unaimbia timu ambayo haitusaidii kitu chochote. Niliwaambia, nilikuwa nawajibu watu wengine, nilikuwa nawaambia jamani, huu mpira unaenda ukikua, kuna siku taifa litatufurahisha. Tumefuzu leo kwenda AFCON. Na juzi baada ya gemu yetu ya Ethiopia na Guinea kushinda tulikata tamaa. Niambieni hapa kweli au uongo? Tulikata tamaa, watu tulisema kwamba hatuwezi kufuzu kwa sababu Guinea walikuwa wanahitaji hata sare wapite. Sisi hatukuwahi kumpa nafasi Tanzania, lakini mimi niliingia studio tena kwa hela yangu na kuja hapa uwanjani kuomba kushuti na wale dancers kuwalipa, na nilisema, niliandika tarehe 19 Novemba kwa Mkapa ndio njia ya AFCON, na Mwenyezi Mungu ametujalia tunaenda AFCON. Mungu mwema.
Unajua.
Asanteni.
Hii mara ya pili mfululizo tunafuzu. Tumefuzu pale Ivory Coast, lakini safari hii tunaenda tena Morocco. Hii inaleta picha gani 2027 ambapo sisi ndo waandaaji wa michuano hii tukishirikiana Kenya na Uganda?
Unajua Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha mtu anayepambana. Mwenyezi Mungu hawezi kutupa sisi tu host AFCON 2027 alafu asitupeleke 2025. Inakuwa ni nini sasa? Umenielewa? Kwa hiyo kitu ni kikubwa kimefanyika. Mimi nashukuru Mungu kwa kuwa mashabiki leo wamejaa uwanjani, si unanielewa? Wamejaa, hamna pa kukanyaga. Uwanja unaingiza watu 60,000, lakini wameingia zaidi ya 60,000. Sijui kama hawajafika, sijui laki na kitu, umenielewa? Watu walikaa chini. Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, progress zinazofanywa na uzalendo uliofanywa na watu waliochagua makocha. Angalieni makocha wale wa Tanzania peke yake, na ndo wanawajua wachezaji wetu. Tumeingia tunaenda tena AFCON 2025. So hii ni taswira kubwa sana. Tujiamini kwanza sisi wenyewe. We have to trust ourselves first. Tujiamini sisi wenyewe na baadaye watu wengine watatuamini.
Ule msemo uliokuwa unasema uwanja wa Taifa una gundu, maana mechi nyingi Taifa Stars imeonekana ikipoteza uwanja wa Taifa, lakini ikicheza viwanja vya nje inafanya vizuri.
Hapo naomba niseme na wachambuzi pia. Wachambuzi, tuwe tunaipa nafasi timu yetu ya taifa. Umenielewa? Tuwe tunaipa nafasi timu yetu ya taifa. Unajua uwanja, tunaweza kusema uwanja labda hautubebi, lakini bro, uwanja huu ni wa kwetu sisi. Ni matokeo tu yalikuwa yanatokea ya tofauti. Umenielewa? Ni matokeo yalikuwa yanatokea ya tofauti, lakini uwanja sisi tunaumudu. Umenielewa? Tunaumudu. Angalia leo tulichokifanya. Kwani tumefuzia wapi? Si tumefuzu hapa hapa uwanja wa Mkapa. So Mungu mwema sana.